Ongea kisha, ila hakikisha usizidishi kijiko. Dawa hii hapa. Hakikisha usizidishi kijiko, maana utakapozidisha kijiko kuna maradhi ambayo yatakayotokea tena makubwa. Ugonjwa ambao utakaotokea hauna tiba. Hapo mimi nimemaliza.
Asante.
Mbona mnafanya msafara ngali hamjatoa furushi? Furushi mjatoa.
Mimi sinajua malipo baada ya mafanikio.
Wapi nilipoandika malipo baada ya mafanikio?
Dada,
Niambie.
Si unipe mimi hiyo dawa niende nikamwekee.
Hapana. Ngoja nikamwekee mimi. Kwa sababu wewe mume wako anakutafuta. Kwa hiyo akikuona anaweza akakufanyia kitu kibaya. Subirie pale. Shemeji. Shemeji.
Naam.
Chai tayari.
Haya, nakuja.
Haya.
Vijiko vingapi?
Nimemwekea kijiko kimoja.
Sasa kinachomchekesha kitu gani pale? Sasa mbona anguki?
Mganga alisema akisha kunywa chai tu ataanguka. Akishaanguka tukamfukie, na baada ya siku 2 atazinduka. Lakini mpaka sasa hivi hajaanguka, anacheka cheka tu. Mume wako sasa hivi ameshakuwa taila. Kwa hiyo nakushauri mdogo wangu, ishi naye tu, kwa sababu hapo alipo haelewi chochote, ameshasahau kila kitu.
Mimi siwezi nikakaa na mtu muda wote nacheka cheka tu.
Kwa sasa inakuwaje?
Hapa.
Hamna mtu, njoo. Fanya haraka.
Choka. Niambie.
Safi kwema?
Wema, shikamoo.
Sasa mimi nimekuita kwa jambo moja. Zuu anaenda kukutana na Beni baadaye. Na ninavyomjua Beni, akikutana na mwanamke tu mimba. Sasa basi, chukua hivi hapa.
Dada, takubali kuvimeza kweli hivi?
Na ukamfanya akubali, kwa sababu akipata mimba na mimba sitakuwa nje ya ndoa, litakuwa balaa lingine, kwa sababu balaa lilokuwepo sasa hivi bado hatujalimaliza. Likija na hilo si ndio litazidi?
Haya sawa dada, basi mimi nimpelekea haraka.
Na umwambie afanye haraka kabla mume wake hajazinduka.
Haya. Udugu wangu, nimechoka.
Pole.
Niambie.
Fresh. Kwa mtoka wapi sasa hivi?
Wewe acha mtoka kwa kutana na dada. Kuna mzigo kanipatia huko mbele.
Wapi? Mzigo gani?
Kanambia umeze.
Nimekuelewa.
Na akasema ufanye haraka kabla mume wako sijui hajazinduka, sijui hajaamka, sijui hajafanya nini huko, ufanye haraka wewe kurudi. Sawa? Kwa heri, vombe kwa heri. Shamaliza. Usisahau. Kwa heri. Sasa hadi viatu Uamini kama ushavuruga ndugu wangu.
Unasahau kuvaa viatu.
Usisahau.
Ni sai. Huyo mwanaume ana kiwanja chake cha urithi. Akishakunywa hiyo chai ataanguka. Kisha baada ya kuanguka mtamchukua na kwenda kumfukia katika kiwanja chake cha urithi. Baada ya siku mbili mtamkuta pale pale alipoangukia, yani namaanisha alipokunywa ile chai. Msishtuke, maana hapo ndio atakuwa amesahau kila kitu.
Shemeji. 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 Zuu anaenda kukutana na Beni baadaye. Na ninavyomjua Beni, akikutana na mwanamke tu mimba. Sasa basi, chukua hivi hapa.
Kanambia umeze.
Nimekuelewa.
Inawezekana tu wasiwasi. Sawa. Mimi sijaona chochote.
Naomba unisaidie Ostazi kuniombea msamaha.
Mtu ameshakufa utamuombeaje msamaha? Huwezi kumuomba mtu ambaye amekufa. Utanielekeza ulipomfukia mumeo, nikamuombee kisha umrudie Mola wako.
Shehe, mwili ushaoza.
Hakuna binadamu ambaye aliofukiwa akakosa kuoza. Utoeni mwili, muongeze urefu wa shimo, kisha muelekezee kibla. Hilo ndio itakuwa ndo kaburi lake.
Fanya hivyo ndugu yangu, Mungu atakusaidia, usikate tamaa. Kuwa na imani.
Maana da nimeshachoka jamani.
Pole, usichoke, pole. Muombe Mungu siku zote achoke. Umesikia mpenzi wangu? Usijali rafiki yangu, Mungu atakusaidia sawa.
Unaota ndoto ya namna gani mama?
Yaani kuna ndoto inanisumbua sana. Na ndoto yenyewe ndio hivi, yaani naota nagombana sana na majirani zangu, na majirani zangu wenyewe nagombana nao wanawake tu.
Ndoto hiyo inamaanisha una usaliti katika ndoa yako. Miongoni mwa marafiki zako wanatembea na mume wako.
Karibu.
Asante. Nimekuja leo, naomba nilale kwako.
Sasa nisikilize, ndio naondoka. Nimekuchoka, nimekwambia. Endelea kufanya mambo yako. Mwanaume mchafu sijapata kuona. Yaani mpaka naona kichefuchefu.
Kama unamkumbuka yule mwanamke mwembamba uliyebadilishana naye namba pale dukani, sasa nikupashe, yule mwanamke ni mke wa Ostazi, na usichokijua yule ni rafiki mkubwa wa mkeo. Sasa vuta picha, mkeo akija kujua unatembea na rafiki yake, hiyo vita itakuwaje?
Utachukua hiyo mizizi hiyo, utakwenda kuchemsha, kisha utaenda kuoga. Utapoenda kulala, Itakuja taswira ya mwanamke. Taswira ya mwanamke utayemuona huyo ndo mbaya wako, kufanyia maasi, kukuchukulia mume wako.
Haya, mimi naenda.
Haya, karibu sana.